Mwamba wa kuitwa Bakari King au BK ni vice president kwenye music record label na kupiga picha za wasanii na kuandaa magazine za wasanii. Mkewe anaitwa Imani na pia mkewe ni designer wa mavazi. Sasa wawili hawa kwenye ndoa yao wana mwaka mmoja tu. Mwamba BK hataki mkewe aendelee na kazi ya kudesign nguo. Sasa bibia Imani anaona kwamba kwa kuwa mumewe anahitaji yeye awepo nyumbani, anaona ni muda sahihi kupata mtoto na kulea. Basi bana, wakakubaliana waanze ujenzi wa taifa na kuijaza dunia. Kila muda ile ilete hapa tuipige, mara waite kati hadi mtoto apatikane. Na leo bibi Imani anachukua pregnant test kujua kama mpira uko wavuni au ngoma imegonga besela, lakini majibu yanakuja na kuona kwamba bado VAR inasema mpira umetoka nje. Sasa bidada anaamua kuongeza juhudi kwenye mtanange huu wa Simba na Yanga, yani mpaka kieleweke, hakuna kung'oa viti hapa. Yani mwamba akirudi kazini anapewa, kabla hajaondoka kazini anapewa. Sasa BK ngoma kwake ilishaanza kumshinda, huwa anachoka sana. Sasa hadi inabidi awe anakimbia kitanda. Sasa leo BK yupo kwenye mgawa huu, anatokea mwanaye kwa mbali, anamuona na kumfuata. Huyu mshikaji anaitwa Silas, yani ni mshikaji walioshibana sana, walisoma wote chuo kimoja na wanafanya kazi wote pamoja, ila mwana huyu ni wenge kinoma, muda wote makuzi sana. Sasa Silas anamuuliza vipi, mbona kama hivyo, kuna nini? Mwamba inabidi amwambie shughuli yote inayofanyika nyumbani. Anasema sio mchezo, maana dabi hii ya Kariakoo nipo njiani kung'oa viti na kama beki zangu zinashindwa kushikilia bomba hivi. Mwamba Silas anamwambia kuwa ndoa raha yake ni mtoto, inabidi akaze, maana hapo ni kama fainali ya kombe la dunia, ahakikishe waende hadi penati penati, na kama yuko tayari kupata mtoto mke wake inabidi ampe haki yake. Ila mwanangu Kizinga ananong'oneza hapa kwamba tumpe kitu cha Darweshi afunge lemba, labda inaweza kumsaidia. Wakaendelea kupiga stori mbili tatu hapa. Sasa leo mwamba yuko hapa, inakuja hii pisi ya kuita Tatiana. Ni pisi ambayo imemaliza chuo juzi tu, hata radha ya mtaa hajaionja, kaja hapa kupewa kazi na Mwamba BK. Sasa ilipita kama nusu saa hivi, wakawa wanapiga stori za hapa na pale, mara anaingia bibi Imani, anawacheki, mbona wako hivi, kuna nini hapa? Anasogea hadi hapa. Mwamba BK anamtambulisha Tatiana kwa Imani kwamba huyu ni mke wangu, na Imani akatambulishwa kuwa huyu ni Tatiana, ni mfanyakazi mpya. BK anamwambia Tatiana aende akakutane na Silas amuoneshe ofisi yake. Tatiana akatimka kipande hichi, ila Imani anamwangalia kwa wasiwasi. Baada ya kuondoka Tatiana, bidada Imani anasema kwamba mbona kama simuelewi huyu binti. Mwamba anasema kivipi? Bidada anasema naona kama analeta mapenzi hapa. Kukaibuka mzozo hapa. Mwamba anasema yule ni mdogo tu na kaja hapa kufanya kazi, na mzozo ulikuwa mkubwa. Mwamba akaamua kutoka nje na kumwambia mke wake aende nyumbani tu, maana anataka kumwaibisha kwenye kazi yake. Bibi anasema alimuona yule binti wa aina gani, ndio maana anamwambia kuwa kuna kitu hakiko sawa. Mwamba anauliza ulimuona wapi? Imani anasema wasichana wa aina ile anawaona Instagram na tabia kama zile anawajua vizuri sana. Mwamba anasema kwa hiyo unataka nimfukuze kazi kabla hajaanza kazi? Upumbavu huo siwezi kuufanya, inakubidi uamini mimi ni mumeo. Bidada anasema wewe nakuamini, ila yeye ndiyo simuamini. Mwamba anasema sawa basi aishe, twende tukapate chakula cha mchana. Wakatembea hapa. Na leo Mwamba anamfanyia surprise mke wake na kumleta hapa na kumwambia afumbe macho na kuona jumba jipya, na Mwamba anamwambia hii ni nyumba yetu mpya kwa sababu wanahitaji kuwa na familia hapa na panafaa zaidi. Bibi anafurahi kinoma yani. Mshikaji Silas na BK wanaamua kuingiza vitu ndani, na kama kawaida yake Silas kuleta jokes kidogo na kumwambia Mwamba kuwa akachagua chuma na yeye kwa bahati hiyo anayo kupata watoto wazuri, ila yeye hiyo bahati hana. BK anamwambia kuna vitu vyako kidogo tu ukiviacha utapata mke bora. Na leo Mwamba BK na mkewe na washikaji zake wawili wanatoka hapa kwenye mgahawa huu na kupiga stori, ila bibi Imani anatoka kidogo, anahitaji kuongea na simu hapa. Sasa alipofika hapa kuna mwamba anamuita wa kuitwa Dri. Sasa upande wa BK na washikaji zake wanamwambia nini kinaendelea kule kwa mkeo. BK anaamua kwenda na wale washikaji wanamkutimka hapa. BK baada ya kufika hapa anamuuliza Imani, huyu ni nani? Drill anasema mimi ni ex wa mkeo. Kwanza BK anamwambia Imani, ingia kwenye gari kwanza tunene kama wanaume. Bidada anaingia kwenye mpira. BK anasema sijui unataka kufanya nini kwa sasa, ila kumbuka huyu ni mke wangu. Mwamba anasema unapaswa kunishukuru sana, mimi nimemfunza vizuri mkeo, maana alikuwa hajui chochote kwenye kunyadiniaji. Upande wa Imani anaona hapa akitanuka muda sio mrefu, anaamua kuficha mkwaju kisha anatoka nje na kuwafuata. Bidada anamwambia mumeo asepe hapa. Mwamba BK anaingia kwenye ndinga yake kuchukua mkwaju. Bidada anamuuliza kuna nini au una shida gani? Drill, kumbuka mimi na wewe tulishamalizana na mimi nimeshaolewa. Mwamba anasema kabla ya harusi ulikuwa unakuja geto. Upande wa BK anatafuta mkwaju hauoni, anaamua kutoka nje ya gari na kumwambia mkewe aingie kwenye gari. BK anamwambia mshikaji akae mbali na mkewe, kumbuka sichezi na wewe. Drill anasema mkeo alikuwa mbwa mchesi sana kwenye mambo ya kunyadinyaji. Pia nikwambie nini? Mwambie mkeo aendelee kunilinda. Kisha mwamba akatembea. Mwamba BK akaingia kwenye gari akamwambia mkewe naomba simu yako. Bidada akashtuka. Mwamba akasema tena naomba simu yako. Bibi akampa. Jamaa akaingia kwenye upande wa SMS akakuta ujumbe, akamwambia mkewe, kumbe mnatumiana ujumbe kama hizi, si wewe uliosema nikae mbali na Tatiana, leo unafanya nini hichi? Mwamba akawasha gari kwa hasira na kusepa. Sasa hapo njiani mwamba kwa hasira akapaki gari pembeni na kumwambia mkewe, shuka kwenye gari maana nisije kuua mtu hapa. Bidada anamuuliza unataka kwenda wapi? Mwamba anasema shuka, nahitaji kutuliza akili yangu. Bidada akashuka na mwamba akasepa. Bidada leo asubuhi anampigia shoga yake na kumwambia kuwa tokea jana hajarudi na sijui yuko wapi. Mara anaingia mwamba yuko tungi lake. Bidada anamfuata hadi kwenye sofa na kumwambia kuwa alikuwa na wasiwasi kwamba simu zake alikuwa hapokei wala SMS kujibu. Bidada anasema kwamba Bakari ulikuwa sahihi kabisa, kwa kweli nimekukosea, naomba unisamehe sana mume wangu. Mwamba anasema samahani ya nini, ya kutoniheshimu au kukamata kwenye simu yako bila heshima yako? Bidada akaamua bora amfungue zipu, labda wataongea lugha moja. Mara kama anataka kuchukua mic aimbe, mara kama anataka kumkisi. Mwamba akabinjuka naye na kumkaba hapo hapo. Mwamba akamtusi kisha akamwambia kuna vitu inabidi ujirekebishe wewe na ex wako, na mimi nitajirekebisha ili nililolifanya. Kisha akatembea. Mwamba leo anaamka asubuhi hii na wenge lishamtoka, anamfuata Imani yuko kwenye kioo anajitazama shingo yake. Mwamba anakuja hapa na kumwambia kuwa tunahitaji kutuzungumze. Bidada anasema niache tu, kisha akatembea. Sasa mchana anarudi kutoka za kijobu, anaingia kwenye mjengo wake huu, akaanza kumtafuta mkewe, ila kila akiita anaona kimya. Tafuta tafuta huku na kule, ila ndio hivyo tena, hola, hakuna mtu kwenye mjengo huu. Anakuja upande wa kabati, anakuta nguo zake zote za mkewe hazipo. Ina maana mkewe kaamua kusepa mazima. Da, mwamba anahangaika kupiga simu, ila ndio hivyo hapokei kabisa simu zake, ni mwendo wa voicemail tu, ila bibie hajibu wala hapokei simu. Mawazo ya kasongo yapo kichwani, labda mwamba kamchukua mazima. Sasa zimepita kama siku tatu bila mawasiliano yoyote, na leo mwamba Silas anakuja hapa akihom kwa BK, anamkuta BK yuko tungi lake. Silas anamuuliza imekuwaje? Mwamba BK anaamua kumwambia mwanzo mwisho na ajui mkewe yuko wapi mpaka sasa. Mwamba anasema lete laptop kwanza tuhaki mchongo. Mwamba anafanikiwa kupata sehemu alipo na anamwambia twende zetu huko huko, inaonesha kuwa yupo na mwamba. Silas anamwambia BK nenda kaoge kwanza, maana inaonesha una siku tatu hujaoga, badilisha nguo kisha twende. Wanafika hadi hapa kwa Drill, inaonesha kama sehemu ya kuuza mihadarati. BK anagonga hapa, Drill anatoka na kumuuliza unafanya nini kwangu? BK anasema nimekuja kumfuata mke wangu, je, yuko ndani? Mwamba Drill kwanza akauliza umejuaje kama mimi naishi hapa? BK anasema haijalishi, kwanza jibu swali langu. Drill akasema ngoja nikuchane kama mwanamume mwenzangu, hapa ndani hatufanyi biashara na wanawake, ila kama mkeo akwambia basi hapa hayupo. BK anasema naenda, ila nikirudi kitaumana. Mwamba Drill anaingia ndani na kumwambia Imani kwamba mumeo akirudi tena hapa atakiwasha, akae kwa kuelewa. Sasa zimepita kama siku mbili, bidada yuko hapa na bidada anamwambia kuwa yeye walishamalizana, kwa nini anataka kuvuruga ndoa yake? Isitoshe ana furaha sana kwenye hiyo ndoa. Drill anamuuliza kama una furaha kwenye hiyo ndoa, kwa nini uko hapa? Bidada anasema mimi na wewe imeshakwisha, na kwa kweli nina furaha sana kwenye ndoa yangu. Mwamba anasema kabla wiki mbili ya ndoa yako ulikuwepo kwangu, na licha ya hivyo mimi nilikushauri mambo mengi sana kuhusiana na kazi yako ya kudesign. Bibi anasema kweli, ila niliambulia kipigo sana kutoka kwako. Mwamba anasema kwamba mimi ndiyo mtu wa kwanza kukupenda, na mimi pia ndiyo mtu wa kwanza kukata utepe, na pia bado najua kwamba una hisia sana na mimi. Bibie Imani alinyamaza kimya bila ya kusema neno lolote, kumaanisha kuwa aliyoyaongea yana ukweli ndani yake. Sasa leo Mwamba BK yuko hapa, anakuja mrembo mmoja wa kuita Tabita, na yeye kaja hapa sehemu ya CD za music. Wanasalimiana na BK, ila inaonesha kuwa wanafahamiana, ila kwenye maongezi yao inaonesha kuwa BK na Tabita walikuwa kwenye mahusiano kipindi cha nyuma. Kumbe BK huyu ni ex wake bana. Mwamba anamwambia kuwa yeye bidada anaishi Los Angeles, imekuwaje kuja hapa Atlanta? Bidada anasema kuwa nao kuna jarida analifanya, kwa hiyo atakuwepo hapa kwenye mji huu kwa siku kadhaa. Bibi anaongeza kwa kusema nimeona kwenye blog fulani kuwa umeoa. Mwamba anasema ndiyo, mke wangu ni designer wa mavazi na tulikutana on set, ndio mahusiano alipoanzia, nao kashakuwa mke wangu kabisa. Bidada anasema ningependa kupata siku moja lunch na wewe. Mwamba anasema nikipata muda, maana nao niko busy sana. Bibi anasema rebo yako inazidi kukua tu, namuona Didi mpya. Ah, bidada anamjua vizuri Pididi huyu, ngoja ya Didi tumwache Didi, turudi kwenye story yetu. Wakapiga story mbili tatu na kumkumbushia bidada safari yake aliyoenda Spain kwa kina Sergio Ramos, kisha bidada akasepa. Leo bibi ya Imani kaja hapa kwa rafiki yake wa kuitwa Tukara na kuweka makazi kabisa. Huyu bidada anasema kwa nini usirudi kwa mumeo kwa kununulia jumba kubwa na mahitaji yote unapata? Imani inabidi ampe story yote ilivyokuwa. Bidada anasema SMS aina gani? Imani anasema ni SMS za kawaida tu, ni kama good morning tu, zingine alikuwa ananitania kipindi cha nyuma tulivyokuwa tunafanya. Bidada anasema inawezekana vipi mke wa mtu kuchati na mwanamume mwingine kila siku? Unadhani yeye angejisikiaje? Kwani alikupiga hadi kukuumiza? Imani anasema hapana, alinikaba, nikivumilia kwenye hili inawezekana ndio mwanzo wa kupata kipigo kila siku. Bidada anasema haiwezekani, BK ni mtu poa sana, ilitokea hilo kwa bahati mbaya tu. Imani anasema kila siku wewe unamtetea na kumuona yeye mkamilifu. Bidada anasema kwa kuwa mumeo anakuhudumia kila kitu na wewe unacheza na kuja kwangu kukaa kwa kitu kidogo alichokufanyia, subiri wanawake wengine wamkamate ndio utajua vizuri. Kisha akaenda jikoni. Sasa leo BK yupo kwenye baa hii, kuna manzi mmoja anamuona na kumfuata na kumpa kinywaji na Na wanacheza wote pool table. Sasa huyu bidada anaamua kutoka nje na BK anamfuata kwenda hadi home kwake na wanalala wote hadi asubuhi. Mwamba ameamka asubuhi, anamtoa bidada huyu na kumwambia samahani sana, jana usiku kulikuwa na ugumu sana, ila tutaonana tena hivi karibuni. Anatoka nje anakutana na Silas, wanasalimiana na Silas anaingia ndani na kumkimbilia BK. Silas anasema unafanya nini kaka? Kumbuka una mke. BK anasema sijamuona wala kusikia sauti yake ndani ya wiki mbili sasa. Silas anasema hupaswi kufanya hivyo kwa sasa, huyu sio mshikaji wangu mwaminifu ninayemjua, sijawahi kukuona unafanya upumbavu huu hata siku moja. BK anasema alikuwepo hapa, sikufanya naye chochote na nilishindwa, nilikutana naye kwenye baa na tukaja hadi hapa, nilikuwa nimelewa na yeye alikuwa amelewa sana, hatukufanya kitu chochote, tukalala mpaka asubuhi. Hata ningekuwa nimefanya kitu chochote na yeye haijalishi. Silas anasema usifanye chochote kisicho na maana. Wakaendelea kupiga story za kumuhusu Tabita kuwa kwenye mji huu. Leo Mwamba BK yupo kazini, anapokea simu kutoka kwa Tukara ambaye ni rafiki yake na Imani na kumwambia kuwa mkeo yuko salama. Mwamba anasema kivipi, kwani yupo kwako? Bidada anasema ndiyo. Mwamba anasema nakuja hapo. Bidada anasema usije. BK anasema kwa nini? Bidada anasema hayuko sawa, ila nitakujuza akiwa sawa uje. Mwamba anasema nataka kujua kwa nini hapokei simu zangu tuyamalize. Bidada anasema nitaweka sawa, ila usije kwanza. Mwamba BK anakubali na kukata simu. Muda huu BK na Tatiana wako hapa kuandaa picha ya cover ya msanii huyu, ila BK anatoka pembeni kidogo na simu yake. Tatiana anageuka nyuma, hamuoni BK, anaamua kutoka kidogo. Upande huu wa BK anampigia simu Imani, ila ndio hivyo hapokei. Anaamua kutuma ujumbe wa sauti. Nyuma yake anatokea Tatiana, ila mwamba BK hajamuona huyu bidada katika ujumbe wa sauti anaotuma. Tatiana anakuja kugundua kwamba nyumbani kwa BK hali sio shwari. Tatiana anakuja hapa na kumwambia kuwa tayari wameshamaliza, inabidi aende akatoe maoni. Mwamba anasema hampe kama dakika moja tu. Bibi ya Tatiana anamuuliza upo sawa? BK anasema yuko sawa. Tatiana anaondoka hapa. Sasa aliporudi hapa wote walishaondoka, walibaki wawili tu wanaangalia wasifu wa msanii, na mwamba BK anasema kumbe una kipaji cha namna hii. Tatiana anasema ana kipaji kingine zaidi ya hicho. Mwamba BK inabidi amwangalie vizuri. Mara anapokea kisi la ghafla, BK anaungana nalo humo humo, ila mwamba BK anaona amshinde shetani, anamwambia bidada haiwezekani, anahitaji kuondoka. Mwamba anachukua mkoba wake na kutimka. Bibi Tatiana aenda kuchukua simu yake, kumbe alikuwa anamrekodi bana. Dah, sijui Tatiana nia yake ni nini. Asubuhi ya leo mwamba BK yupo kazini, anaingia Tatiana na kumwambia kuwa kuna zawadi yako, pia anaweza kuingia ndani. BK anamruhusu, bidada anaingia ndani na kufunga mlango, ila mwamba BK anasema acha mlango wazi. Bibi anasema inabidi ni ufunge tu. Tatiana anasema amekuja hapa kumwomba radhi kwa kile kilichotokea jana, maana sijui hata nimepatwa na nini, kwa hiyo anaomba samahani sana na kamwe hatorudia. Mwamba BK anasema sawa, ondoa shaka, tupige kazi. Bibi anasema nikuletee kahawa? Mwamba anasema ndiyo, kama kawaida yangu. Tatiana anatoka hapa. Upande huu wa parking anaonekana Silas na Tabita, na inaonesha hawa wawili hazihivi hata kidogo. Silas anasema umekuja hapa kufanya nini? Tabita anasema kaja hapa kuja kumchukua BK kwenda kupata chakula cha mchana. Mwamba anasema BK yupo kwenye ndoa sasa na kujua vizuri sana wewe. Bidada anasema BK ni mtu mzima na ana maamuzi yake, kisha akatembea. Sasa BK yuko ofisini, anakuja Tabita na kumsalimia, na Tabita anamwomba waende kupata chakula cha mchana. Mwamba anakataa kozi ana kazi. Bibi anasema kabakisha siku chache tu aende Tokyo na atakaa huko kama miezi 18. Sasa basi wapate chakula cha usiku pamoja. Mwamba BK anakubali na anaingia Silas. Silas anasema kuna kitu inabidi akione. BK anasema hata baadaye. Silas anasema kwa sasa ni muhimu sana. Anachukua tablet, anakuta Instagram mkewe kaposti mambo yanaendelea kuhusu ndoa yake na unyanyasaji wa kijinsia, inabidi Tabita aondolewe hapo. Wakabaki wawili tu. Mwamba BK anasema inabidi niwe na kipindi kwenye redio kueleza mambo yote na kuyaweka sawa, maana kuna project tunataka kuiachia sasa na haya mambo yataharibu kila kitu, inabidi niweke sawa. Mara anaingia Tatiana na kuwaonesha kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. BK anatoka hapa na Tatiana anatoka. Mwamba BK anakuja kwa Tokara, anahitaji kuzungumza na mkewe, na bidada anamwambia nao hataweza kuelewana na kuomba wewe nenda, mimi nitazungumza naye vizuri. Mwamba ana force sana ila inashindikana na anakubali. Anamwambia azungumze naye vizuri na Imani, kisha wakutane wote na kuyaweka mambo sawa. Sasa kumbe Tatiana anafahamiana na Dre, na Dre ni mwanamuziki wa hip hop, na Tatiana anamwambia atamfanyia mpango ajiunge na record label yao. Mwamba anasema sio kesi sio deni, kichepe kichepe itakuwa poa, na huku mtaani kimenuka kinoma noma, kila mtu yupo Instagram kufuatilia sakata la BK na Imani. Sasa bibi Imani yupo kwenye supermarket hii na Tabita yupo kwenye supermarket hii. Sasa Tabita anamwona Imani na kumfuata kwenda kumsalimia na kumwambia kuwa kwenye mitandao yote habari yako ni wewe tu na mimi niko upande wako, nashikilia Hapo hapo na usikubali kurudi tena. Imani anasema asante kwa ushauri wako, kisha Tabita anaondoka. Na leo ni weekend, BK yuko hapa na washikaji zake ambao walikuwa wanasoma wote chuo kimoja, na hapa ni kawaida yao kukutana kucheza basketball. Baada ya kumaliza mazoezi ya basketball, Mwamba Cyrus anamrekodi BK kwa ajili ya kumpost Instagram kuwa kesho morning atakuwa live kwenye redio na kuongea yote ambayo wanasikia kwenye mitandao ya kijamii. Na leo ilipofika asubuhi, BK anaingia kwenye studio ya radio station na mtaa upo kimya kusikiliza kinachojiri kwenye hii radio. Mtangazaji anaanza kwa kusema, habari za asubuhi Atlanta yote, ni mtangazaji wako hapa T, ama unaweza kuniita P, na leo nipo na mgeni kwenye mjengo huu. Tuko live kwenye studio hii. Mgeni wetu ni makamu wa rais wa AR Record Label Mr. Bakari King au BK. Anatakiwa kuweka wazi kwa kile mkewe Imani ameposti kwenye mitandao ya kijamii na nukuu alichokiandika Imani ili twende sawa. Mtangazaji akaanza kusoma hiyo posti ilivyoandikwa. Kwa kawaida sipati habari kama hizi mtandaoni, lakini ninahisi kama ni lazima nishiriki ukweli wangu na wengine. Wanawake wengi duniani kote ambao wanaweza kuwa na kupitia kitu kimoja katika mahusiano yao. Mimi na mume wangu Bakari tumekuwa kwenye ndoa karibu mwaka sasa, na tulianza kujaribu kupata mtoto. Hakuna mtu aliyewahi kunifurahisha kama yeye. Nilidhani alikuwa mkamilifu hadi tulipopigana wiki chache zilizopita. Sitaandika maelezo yote, lakini alinipiga na kunikaba. Ulikuwa upande wake ambao sikuwahi kuuona. Nimekuwa katika uhusiano wa matusi hapo awali na mimi nilijitahidi sitaruhusu itokee tena. Nimepitisha sera ya kutovumilia sifuri na ndiyo nilivyoishi tangu wakati huo. Kwa hivyo nilimwacha mume wangu katika nyumba yetu mpya kwa sababu nilihitaji kuwa na uhakika kwamba hali hii ndiyo ilikuwa bora kwangu. Mtu yeyote ambaye yuko katika hali hii nataka ajue hayuko peke yake. Fanya kile anachopaswa kufanya. Nawapenda sana. Asanteni. Mtangazaji anasema tuambie kuhusu tuhuma hizi. Tunakujua wewe hapa ni kama kwako, ulishawahi kufanya kazi kwenye kituo hichi cha radio kabla ya kuwa na lebo yako. BK anaanza kutiririka na kusema ukiachana na mambo yanayosemwa, na wapenda wanawake wote na naunga mkono wanawake wote. Inamaanisha 80% ya wafanyakazi wangu kwenye lebo ni wanawake. Kwa uaminifu ni ngumu na kusikia vitu kama hivyo vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii vya unyanyasaji. Unajua, nikisema tu kwamba sina heshima yoyote kwake au nilienda mbali sana, mimi sipo hivyo kabisa, ila kuna vitu vingine mke wangu anasema ukweli. Nilishindwa kujizuia na nilimgusa kwa njia ambayo ilikuwa ya fujo sana. Nilichopaswa kufanya ni kuzungumza tu, lakini hakuna makovu wala michubuko kwake. Hakuna kitu kama hicho kwamba nimempiga sana hadi kupelekea hayo yote. Haikuwa vita, sikufanya hivyo na sikumpiga mke wangu, ila tulishikana tu. Nilikuwa na hasira sana ambayo niliruhusu mambo ya nje kuingia ndani na nilifanya uamuzi mbaya tu. Unajua, sitaki kabisa kufikia mambo haya kwenye biashara zangu, kwa hiyo sitapokea simu zozote au maswali kuhusu hili. Mke wangu nakupenda na kuomba urudi home, nisamee, naomba msamaha ulimwengu wote. Mtangazaji anasema Imani msamee BK, wote tumemsikia akiomba msamaha mbele yetu. Mahojiano yakaishia hapa. By the way, unajua kitu kama hichi kinachowafanya wasanii wakubwa Marekani kufilisiwa kama R. Kelly, hata P Diddy kwenye kesi zake, kesi kama hii pia ipo. Ukiachana hizo zingine, hata Jay-Z pia kuna tuhuma kama hizi. Ni kosa kubwa sana yani. Iwe kweli isiwe kweli utakuwa umeisha. Turudi kwenye story yetu bana. Wanaagana hapa kisha BK akatembea. Bibia Imani anapokea simu kutoka kwa rafiki yake na kumuuliza umesikiza redio na mahojiano ya BK? Imani anasema ndiyo. Je, anachosema BK kina ukweli? Imani anasema ndiyo. Bidada anauliza kwa nini umesema amekupiga sasa? Imani anasema ukweli, alinikaba kwa hasira sana, alafu ninahisi nina ujauzito. Bidada anasema sasa inabidi miaongee na kuyamaliza na pia ukapima ujauzito, alafu sio kila kitu cha kuposti mtandaoni, hii ni maarufu. Wakapiga story mbili tatu akakata simu. Mwamba BK kashafika kazini, anaingia Tabita na kumwambia nimesikiza redio na niliona posti hiyo, nilishangaa, najua wewe sio mtu wa namna hiyo. Bidada anamkumbusha kipindi walivyokuwa wote, na bidada anataka wawe karibu na Mwamba, ila Mwamba anamkataa na anasema hataki kuchezewa mchezo wa kitoto, kashachoka. Na tunarudishwa mpaka 2015, nini kilitokea kati yao? BK na Tabita walikuwa wapenzi kwa kipindi hichi, na usiku wa leo wapo matembezi, ila BK anaona leo ni siku muhimu sana kwake, na usiku wa leo anaamua kutangaza ndoa kabisa kwa bibi Tabita, anamvisha pete kabisa. Ila bibi Tabita anamuuliza BK, umefikiria mara mbili kwa kitu unachokifanya? BK anauliza kwa nini? Bidada anasema sio kwa ubaya, nilitaka kujua tu. Mwamba anasema ndiyo, na uhakika ninachokifanya. Basi bana, wakafika hadi kwenye hoteli hii wakapeana huba na wakalala wote, ila bibi Tabita anamwachia ujumbe Mwamba kipindi kalala. Ujumbe ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: usiku wa jana ulikuwa bora sana kwetu, uliufanya kila kitu na kupenda kwa moyo wote, lakini siko tayari kuwa mke wako. Kisha bibi akaweka juu ya mto na kutembea. Turudi ofisini kwa BK kwa sasa. Bidada Tabita anasema ni dhahiri shahiri Mkeo haoni kicheko ndani yako kama siku zote nilivyokuwa nafanya mimi. Mwamba BK anasema unataka nini kutoka kwangu? Bidada anasema nataka uwe kwa ajili yangu. Mwamba anasema nimeshaoa kwa sasa. Bidada anaomba msamaha kwa kile kilichotokea. Bidada anaanza kumshika maungoni na kazi ikaanza ofisini hapa, ila Tatiana anaingia bila kupiga hodi, anakuta watu wametoka nje ya sayari. Tatiana anarudi nyuma, anataka kudondoka, ila anaona hapana, anaanza kurekodi video na sijui za nini hizi video anazorekodi. Tatiana anakuja kwa Dri, wanapiga stori mbili tatu na Dri anamuuliza vipi, ulishaongea na bosi wako? Bidada anasema ndiyo, na kesho usiku kutakuwa na sherehe, kwa hiyo nitaenda kukutanisha naye. Wanaendelea kupiga stori mbili tatu hapa. Leo Imani anapima na kujikuta kweli ni mjamzito, anaamua kupeleka kipimo cha mimba hadi kwenye sanduku la barua la hapa home na ujumbe juu yake. Sasa leo Tatiana anakuja hapa na Dri, wanakutana na BK, na BK anamwambia Tatiana, kwa nini umekuja naye huyu mpumbavu? Bibi anashangaa, kwani mnafahamiana? BK anasema nani kamwalika huyu? Tatiana anasema hii ni business na ndio maana nimekuja naye kwa ajili ya biashara. Kulitaka kunuka hapa, ila mlinzi alikuja na kuuliza kuna tatizo? BK anasema hakuna tatizo, tupo kwenye mazungumzo tu. Mwamba BK anasema huyo hafai kuwa kwenye lebo yetu. Bidada anasema una uhakika unachokisema? Mwamba BK anasema ukimpeleka ndani tu wewe nimekufukuza kazi. Bidada anaamua kumuonesha video zake zote alizokuwa anafanya mambo yake ya kuniaje niaje. Mwamba anasema ulikuwa unanirekodi nini, mipango yako? Bidada anasema nitaziposti mitandaoni kama sitakuwa na kazi. Mwamba BK anasema fanya yote ukipenda, post Instagram, post Facebook, watumie watu kwenye email zao, watumie watu kwenye WhatsApp zao, ila mimi sijali kuhusu hilo. Wewe kazi hauna na hakuna yoyote wa kunizuia, sio wewe wala huyo kichaa wako uliokuja naye. Zitume kwenye lebo nzima, hata nikiondoka nina uhakika nitafungua lebo nyingine na itakuwa ya moto sana, na ukimuingiza ndani tu huyo kenge wako umefukuzwa kazi. Kabla sijasahau, njoo kesho asubuhi uchukue kila kitu chako. Mke wangu aliniambia kuwa wewe ni mwanamke mpumbavu sana, na leo ndo nimeliona hiyo. Kisha Mwamba akatembea. Mwamba leo asubuhi anafika kwenye kisanduku cha barua, anakuta kipimo cha mimba na ujumbe juu. Mwamba anaamua kumtumia voicemail mkewe kuwa arudi nyumbani kujenga familia. Mara bibi ya Imani anaingia hapa na Benz na mabegi yake, na Mwamba BK anampokea na kuingia naye ndani. Mzigo wetu unaishia hapa, unaitwa New Year New Us ya 2019. Pia upo namba 2 ya 2023. Nitausogeza hapa hapa kwenye next video. Now siachi kitu. Endelea kubaki hapa kwenye channel hii ujue nini kitaendelea kama Tatiana akiziposti zile video. Hapa kutakuwa na ndoa kweli? Na vipi kuhusu ex Tabita? Sikitaumana kama bidada Imani akijua kuwa BK kamrudia ex wake? Je, BK akianzisha lebo yake mpya, ushindani utakuwaje kwa lebo hii? Shout out sana kwa wanangu kwenye group la WhatsApp, pia kwa Bin Zakaria, Ahmed Bakari na Amina Nasibu na wengine kibao, siwezi kuwataja wote, naziona komenti zenu. Sauti uisikiayo ni ya Khalifa Kiliwale, ni Young Genius hapa niliyofeli mathematics, imeandaliwa na Akontinua Kizinga. Pongezi sana kwa wewe uliotazama video hii mwanzo mpaka mwisho, na wewe kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tunakuomba subscribe, like, share na comment. Niambie umeonaje mzigo huu. Comment yako ni ya umuhimu sana kwetu. Tunapatikana kwenye TikTok, Instagram, Facebook, Telegram na X kwa jina la 255 nyumbani. Pia tuna group la WhatsApp, tumekuwekea links zote hapo chini. Asante, bye bye.